Umewahi kujuta labda that kwenye maisha ya spotlight na ustaa?
Kiukweli nikisema kwamba nimewahi kujuta au sijawahi kujuta, I don't know. Yani mimi waga nafikiria, I tend to think kwamba everything in life happens for a reason. Hakunaga bahati mbaya kwenye maisha. Yaani ukisema kwamba eti nimepitia hili kwa bahati mbaya, hapana. Hakunaga bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu kilipaswa kutokea ili kukufanya uwe mtu fulani. Kwa hiyo mimi I think what doesn't kill you makes you stronger. Kwa vile nimeshapitia yale mambo yote, this is who I am today. Now I can look back and say kwamba nilipitia hichi and this is what I learned from this. Kwa hiyo everything in my life that happened, it was not a mistake. It happened because it was supposed to happen and I thank God for it. Mimi nasemaga alhamdulillah kwa kila kitu. Hata nikiamka, hata mimi nikiumwa nasemaga alhamdulillah kwa sababu ugonjwa pia ni ibada, maradhi ibada. Kwa hiyo yani as in, kitu chochote kinachotokea kwenye maisha ya binadamu yoyote ni kilitakiwa kutokea, yani hakunaga bahati mbaya kwenye maisha ya binadamu. So hivyo.
Na jana tumempata makamu mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Stephen Wasira.
Yes. Yeah.
Wewe nadhani umezaliwa umemkuta kwenye siasa na sasa hivi
Of course, mimi baba yangu alikuwa ni mwanasiasa mkubwa sana. Mimi as in, napita nakutana na wazee ambao wamekuwa wako na marehemu Mzee Sepetu, wananiambia tu, wananipa tu sifa nzuri kuhusu baba yangu kwamba ameishi nao vizuri. Babako alikuwa mtu mzuri sana, babako alitusaidia hichi na hichi. Kwa hiyo na mimi pia I thank God kuna ile legacy ambayo mzee aliniachia kwamba yani hata yani sipati shida sana. Mtu "Oh, mtoto wa mzee Sepetu. Unajua mimi babako alifanya 1 2 3," kwa sababu pia babangu alikuwa ni kada wa chama kabisa, na ndio maana nimekwambia mimi nimezaliwa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mzee Wasira anastahili, na ndio maana nakwambia chama kina watu wake mizizi ile, yani wale manguli ambao wanakijua chama ile ile, yani ile ile yenyewe, na amestahili sifa yake iende, na nadhani yeah, hivyo ilikuwa ni muda wake.
Wema, watu wanavyomuona yule mbwa wako yule.
Manunu.
Ehe, Manunu, unampenda sana mbwa wako, lakini wanauliza kwa nini mbwa, na kama Mungu hajakubariki kupata mtoto, kwa nini unashindwa kwenda hata kwenye kituo cha ya
Sana. Kwa nini mbwa? Kuadapt. Mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu tu jamani. Mimi nasaidia sana watoto yatima, nibaki kuwasaidia tu, sio tena unamchukua mtoto wa mtu tena unabaki kila mtu. Ndio maana nimekuambia kila mtu ana maono yake yeye au ana ways zake yeye za kuishi. Mimi bora niende nikatoe msaada, lakini sio kumchukua mtoto. Sijui amezaliwa na nani, sijui yani sijui genes zake, sijui genetics. Alafu on top of that, kwa nini mbwa? Mama yangu anapenda mbwa vibaya. Yaani mimi tokea mdogo kuna mbwa alikuwa, yani tumeishi na mbwa wakina sijui Spike huko wakina Kafu na mama jui, lakini mimi ndo nimeishi nao, nimekuwa mpaka nilivyoanza kujitegemea nikasema kwamba ni lazima nifuge mbwa, na nilikuwa nafuga mbwa. Kuna kipindi nilifuga mbwa, nilikuwa na mbwa 18 ndani kwangu. Kwa hiyo like nikawa hivyo nawafuga, nawapa wengine marafiki zangu, nawagawia hivyo, natoa zawadi. Kwa hiyo mimi kuwa na mbwa sioni kwamba ni kitu cha ajabu sana or whatever. Yani like sioni kwamba ni basi ndio maajabu, kwa nini Wema anafuga mbwa au kwa nini no. Na mimi Manunu I love her too much kwa sababu of course I'm a dog lover. Mimi sipendi nyama. Mi paka sipendi, mi napenda mbwa. I'm a dog lover na siwezi kustop kupenda mbwa eti kwa sababu watu wanasema napenda mbwa. Mi Manunu I treat her like my kid. Of course sijabarikiwa kupata mtoto, na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu. Unajua mtu kikihamu sana kitu alafu usipokipata,
Jamani,
mimi na wadudu bwana,
Basi pole.
Pole Wema.
mi wadudu siwapendi. Kwa hiyo
Wewe ni mwoga sana.
Ila mbwa ndo wanapenda.
wadudu siwapendi ndugu yangu.
anapenda mbwa.
Mbwa wanapenda.
Mbwa anaweza kudeal nao, lakini wadudu sijui fly sijui mende sijui siwapendi.
Okay.
Okay, kwa hiyo imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari yani design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Ta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto, itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida.
Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah, kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea sababu kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay. Maisha yanaenda, life goes on. Yeah.
Na Wema, umekuwa unatumiwa mara nyingi, umekuwa unatumiwa na watu kama daraja kuelekea umaarufu, especially wanaume kwenye mahusiano.
Yeah.
Status yako ya mahusiano sasa hivi ikoje na ni nani?
Labda tu niseme pia Mwenyezi Mungu alivyo niumba maybe alifanya iwe niwe hivyo. Mimi nashukuru. Mimi alhamdulillah iko sana kwenye mdomo wangu unajua. Siwezi kusema kwamba like maybe najutia ama haitakiwi kuwa hivi. It's okay. Imefanyika kama daraja na watu wana prosper, wana nini due to me. Na hiyo pia it's something ambaye I have to be thankful for, kwa sababu I have a purpose in life, kwamba my purpose was kumfanya mtu fulani awe there and I did it. Kwa hiyo hivyo purpose yangu ikishaisha kwenye dunia, si Mwenyezi Mungu atanichukua bwana. And so I'm just mimi yani sijui nikwambie, yani mimi ni mtu fulani wa tofauti sana, na nashukuru pia na Mwenyezi Mungu kwa hivyo. So that's life and I'm okay. Status yangu ya mahusiano, of course niko kwenye relationship. Niko happy, sio kwamba siko happy. Mahusiano yangu sio kwamba kila mtu anayapenda, lakini pia mimi siishi kwa sababu ya kumridhisha kila mtu. Watu wapende wasipende, as long as mimi niko happy, hicho ndo kinachomata. Kwa hiyo mengine I leave it to God. Yani mengine hasa kwa ninyi mnamjua nani jamani?
Ni nani? Ni yule yule au
Au unataka kunichimba ndugu yangu? Eh? Hebu tuendeni kwenye mkutano, kuna mengi leo mama atakapo, kuna burudani nyingi. Lakini tunamaliza kusema Mama Samia mitano tena, tujiandae kwa uchaguzi. Asante.
Mkutano mwema.